Al-ikhlas, mlango waliotakamata mlango mkubwa sana katika dini ya Uislamu, ala wa huwa al-ikhlas lillah azza wa jalla. Na ikhlas ni sharti miongoni mwa shuruti qabul al-amal, ni sharti miongoni mwa masharti ya kukubalika amal. Allah azza wa jalla anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah azza wa jalla maa al-ikhlas. Wal-ikhlasu lillah wal-ikhlas amrun adhimun jidda, kama kana yaqulu ba'du salaf ma alajtu nafsi akthara ashadda mimma yualijuhu fi al-ikhlas. Baadhi ya salafi walikuwa wakisema hakuna jinsi navyotibu nafsi yangu kuzidi navyoitibu bil ikhlas. Fal ikhlas ya ikhwanana lahu makanun adhim, kama qultu lakum anifan anna al ikhlas shart min shurut qabul al a'mal, ikhlasu niyya. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla wa'budu Allaha mukhlisan lahu ddin. Allah azza wa jalla anasema na mwabudu Allah azza wa jalla kwa hali ya kuwa na ikhlas. Kwa ikhlas ni mizan a'malu al-batin, ni mizani amal kiroho. Wa hadha alhadith, hadha albab ya'khudhu nisfu dini kama qala ba'd alulama. Mlango wa ikhlas inakamata nusu ya dini, nusu ya dini al-ikhlas, na mlango wa kufata husn mutabaa. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu المخلص في عمله كالماشي على الثرى لا يسمع خطه ولكن يرى أثره. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema mtu mwenye ikhlasu katika amali yake ni kama mwenye kutembelea juu ya mchanga, nyayo ya miguu yake haisikilike, lakini athari inaonekana. Kalmashi ala thara, al-ikhlas. Asalu nafsi wa iyyakum ya ikhwanana wa jamia almuslimin an nukhlisa a'malina lillah azza wa jalla, kufanya amali yetu yote kwa ajili yake Allah azza wa jalla, la liajali fulani wa allani, la liirdai alkhalq, kufanya amali kwa ajili yake Allah azza wa jalla, sio ajili ya kuridhisha Zaidun wa Amrun, la, sio ajili ya watu watupende, la, bal tuifanye lillah azza wa jalla, bal tuifanye lillah azza wa jalla.